Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa yetu ya leo katika Suratul Rum. Leo nadhani tunaondokea aya ya 17. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna, huwa ikhbarun fi maana al-amri, ay fasabbihuhu, kama inaeleweka? Ay sabbihu Allah ta'ala wa nazihuhu wa sallu lahu fi jami'i awqati an-nahari wal-laili hina ibtida al-masa wa hina tulu'i sabah. Ndio maneno hayo nimekusudiwa hapo. Bado tunaendelea kusoma aya za Mwenyezi Mungu zilizoshuka Maka, na kama tulivyosema wingi na mara nyingi aya zilizoshukia Maka ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwatayarisha watu kwenda kwenye ibada kwa kujielezea yeye kwao ni nani, ili tu pale watakapokuwa washamjua iwe wepesi na rahisi kwao kwenda kumwabudu. Tulisema hayo? Na tukaja na neno letu lile la Kiswahili, anafanya hivyo kwa sababu asiyekujua hakuthamini. Kwa hiyo aya nyingi Mwenyezi Mungu anaeleza yeye ni nani, ili watu tupate kumjua. Tukishamjua tutampenda, tukishampenda tutamtii. Tujitahidi kumjua Mwenyezi Mungu katika yale mazuri anayotufanyia. Tumjue Mwenyezi Mungu katika yale. Umeona yote haya tulioyasoma juzi, Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu thumma ilayhi turja'una wa yawma, ukiyatizama na tangu mwanzo ni mambo mazuri anayotufanyia, kama vikombe mimi wewe nimekufanyia hiki, nimekufanyia vizuri vizuri vile. Hii inapelekea kuivuta nafsi ya yule unayemwambia, kwa sababu jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha walbughdhi ala man asaa ilaiha. Hii ni kanuni maalum kwamba zimeumbwa nafsi zetu kumpenda yoyote anayezifanyia wema na ihsani. Mtu akikufanyia wema unampenda, Na zimeumbwa nafsi zetu kumchukia na kumweka mbali, hatimaye kumkimbia yule anayezifanyia maovu na mabaya. Ukiona watu wanampenda sana mtu, ujue yule ni karimu wa nafsi yake kwao, ni karimu wa nafsi yake kwao, kajitoa kwa ajili ya wale, ndio watu wanafanyaje? Wanamkimbilia. Ukiona watu wanamkimbia mtu, huyu mtu anazifanyia mabaya nafsi za wale watu, hawana haja naye. Haya, tumswalie Mtume Muhammad. Moja ya njia ya kuzifuta nafsi za watu, kuzivuta, zifanyie wema tu, zifanyie wema, zitakupenda na hatimaye Utaokoka kwa mapenzi yao. Mmoja katika washairi wa zamani, malenga wa Kiarabu, anasema karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Sasa siku zote mtu karimu, mtu mwema, nitakapojitokeza mbele za watu nikaamua kumsifu, basi watu wote wataungana na mimi kumsifu kwa sababu ni karimu. Lakini nitakapojiletea ubalamaki, mtu mwema, mtu karimu, mimi nikaja na uchizi wa kuanza kumlaumu na kumsema vibaya, hujikuta niko peke yangu namsema. Karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Hii ni katika kuonyesha kwamba mwanadamu anapenda kumpenda au ameumbwa kumpenda yule anayemfanyia wema. Basi mwanadamu tu, kila chenye uhai, kila chenye, sikwambii chenye roho kila chenye uhai kinampenda mwenye kukifanyia wema. Sikwambii sasa kile chenye roho. Kuna baadhi ya vitu vina uhai havina roho, vina uhai havina roho. Sije ukashangaa, vipo vitu hai lakini havina roho. Miongoni mwa hivyo miti. Miti ina uhai haina? Lakini ina roho. Wewe Umari, ina roho miti? Basi hata mti ukiufanyia wema utakupenda. Sikwambii mnyama mwenye roho yake na binadamu mwenye roho yake, anakupenda zaidi. Sawa? Kuna baadhi ya watu wakipita mtaani hivi au akiingia katika nyumba, hata mbu anakimbia. Mbu kwa namna roho yake ilivyokuwa mbaya, roho yake basi mbu na njaa yake yote ya kupenda kunyonya na kufyonza damu ya mwanadamu, kwa roho mbaya ya mtu yule anaona oho, tutauliwa hapo. Sikwambii mdudu kama vile paka, mbwa, mbuzi au wadudu kama ndege, ndo kabisa wana hisia kali. Kuna watu wewe si unamkimbia nyoka, unamkimbia. Kuna watu akipita nyoka anakuja, anatamani hata amsindikize mpaka afike. Nyoka huyu unamwogopa wewe, anakusindikiza. Okay. Kuna watu wanasindikizwa na samaki, kuna watu wanasindikizwa na ndege, kuna watu wanasindikizwa na simba. Yule simba anayekula watu akikuona sasa, oho, unakwenda huku, na anawaambia simba wenziwe, mwacheni. Sawa, kwa sababu jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wal bu'd ala man asaa. Mnaweza kushangaa kwa nini nimekaa sana hapa. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tumwabudu, basi anatuambia mema na mazuri aliyotufanyia. Nimewafanyia hiki, nimewaletea jua. Sasa wewe imagine tusingekuwa na jua ingekuwaje? Mambo ingekuwa mabaya. Nimewapa bahari. Allahu akbar! Bahari ndani yake kuna samaki, kuna lulu, kuna unampenda. Nimewatandikia ardhi, nikawaleteshea mimea, nikawaletea mvua, nikawaletea. Mwisho akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkiamua kuzihesabu neema za Mungu nyie binadamu nyie, kamwe hamtofikia kuziwanga, yani kuzijua idadi yake. Kwa nini? Yote hayo anatuambia tujue yeye ndo alitufanyia, kwa sababu jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wal bu'di ala man.
Kanzuland imekuandalia ofa bab kubwa ya mwezi wa Ramadhan. Ofa hii ni kwa kanzu za wakubwa, watoto na wazee, sendo za wakubwa na watoto na bidhaa nyingine mbalimbali. Tembelea maduka yetu yaliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam au wasiliana nasi kwa simu namba 0713290001. Wakikuuliza kanzu yako umetoa wapi, waambie kanzu bora na zenye muonekano mzuri zinapatikana Kanzuland pekee. Wahi sasa, ofa hii ni ya muda mfupi. Ukitaka kuheshimika, basi vaa Kanzuland.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.